Katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 35. Kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 35. Biblia inazungumza inasema, hivyo watu wote watatambua. Utatambulikana si kwa sababu ya biashara uko nayo. Sasa watu wengine wanafikiri kwamba tunawatambua Wakristo kwa sababu ya mali walizonazo. Hapana. Mali hazitusababishi kusema kwamba huyu anakwenda mbinguni. Wengine wanafikiri kwa sababu ya vyeo walivyo navyo kwamba ndo Wakristo. Hapana. Cheo sicho kinachomfanya mtu awe Mkristo. Wengine wanafikiri ni kwa sababu ya maombi wanayoyafanya kila siku kila siku. Hapana. Maombi na hayo ni mengineyo, lakini cha kwanza ambacho Yesu anasema watawatambua kwa hicho, kwamba ukiwa nacho utatambulikana, kitakutambulisha. Nini? Upendo. Muulize mwenzako, una upendo? Ukiona anasinzia juu ya ndoara, anajua kabisa mimi kwa vitu vya upendo siko. Katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 35, Biblia inaweka inasema, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Yesu kaniambia wewe ni Mkristo, alafu mtu ambaye nyote mnakuja hapa, nyote mnakuja maombi hapa, ni jirani, hamsalimiani, alafu naniambia nimeokoka. Huo ni unafiki. Huo ni nini? Unafiki. Yesu kaniambia nimeokoka, alafu wewe ukamsaidia mwenzako. Yesu kaniambia umeokoka, alafu wengine wanaendelea kutabika dhambini, unasema acha tu. Upendo. Upendo haubebi vinyongo. Upendo haubebi yale alinikosea. Unajua mtumishi, kipindi kile naolewa alinisema vibaya, ni vya kipindi kile. Unajua mtumishi, kipindi nina mimba nilimwomba mhogo akanikatalia, ni vya kipindi. Mpaka leo mtu ana historia za mababu, eti babu na bibi walikuwa waingiliani, walikuwa waongeleshani, kwa hiyo na mimi siwezi nikaongea naye. Wewe sio Mkristo, ni mpagani unayekwenda kichakani kujificha. Sijui tuko pamoja? Kwa nini? Kwa sababu Bible inaweka wazi. Katika kitabu, twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13. Hapa ni kitu ambacho kimekuwa analyzed. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 13 kizima, Wakorinto sura nzima ya 13 imewekwa special kwa ajili ya kukuonyesha kwamba sifa ya upendo, vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, Yesu ukaniambia kwamba umeokoka wakati bado nabeba vinyongo wewe, bado hutaki kusamehe wewe, bado na uchungu wa miaka 10 iliyopita na unang'ang'ana tu, mimi siwezi nikasamehe, siwezi nikasamehe, alafu nakuja hapo natudanganya kwamba unabubujika. Huyo Mungu anayekububujisha akukumbushi kwamba kusamehe ni lazima? Akukumbushi kwamba kusamehe ni lazima? Mwambie mwenzako, jipime kwenye kiwango cha Ukristo. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, Biblia inazungumza inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Yaani kwamba ile ya kwamba unakwenda kwa madhabahu unaanza kunena kwa lugha mpaka watu wanaangukiana huko, remandoko shakaye pasayata. Hicho sicho kinachokufanya wewe uonekane kwamba ni Mkristo. Biblia inasema kama una upendo pamoja na kunena kwako kwa lugha, unatuigizia, unafanya maigizo. Sisi tuko pamoja? Mtu hata kama akinena kwa roho, lakini kama hana upendo, ni maigizo tu anafanya mbele za nani? Za Mungu. Mstari unaofuata unaendelea, mstari wa pili. Tena nijapokuwa na unabii Na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwamba hata kama mtu anaombea wagonjwa wote wanyanyuka, wanaondoka kabisa, lakini kama hawapendi wenzake, kama hana upendo ndani ya moyo wake, Biblia inaweka wazi kwamba si kitu, maanake si Mkristo. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa nini? Kwa makini. Ukristo unaambatana na upendo. Bila upendo unachokifanya unawafanyia wanadamu, haumfanyii nani? Mungu. Na anaendelea anasema tena, nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo, kwamba chochote unachokifanya ndani yake kiongozwe na upendo. Mwambie mwenzako, acha upendo uongoze.
Acha upendo uongoze.
Mwambie tena, acha upendo uongoze.
Acha upendo uongoze.
Mwambie tena, acha upendo uongoze.
Acha upendo uongoze.
Biblia inazungumza inasema, mstari wa 4, upendo uvumilia, upendo hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, au hesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Unahesabu mabaya kana kwamba hujawahi kukosea. Yaani kuna watu hapa akianza kukutajia sifa za fulani, hakuna chochote chema atakachokitaja. Ndio maana mimi ukija kwangu unanitajia mabaya fulani, huwa na uhakika hautakuwa rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu mwenye ubaya peke yake asiyekuwa na wema maishani mwake. Kwa sababu ya chuki na hasira zako, utaona kila kitu kwa fulani ni kibaya, hautaweza kuona chema hata kimoja. Chuki ndizo huwa zinafanya mtu aone ubaya kwenye maisha fulani. Ukiona mtu anakwenda na kutangaza mabaya, jua tu ni chuki. Ni chuki. Atakwambia unajua, yani si kwamba namsema, ila nakueleza alivyo. Ni kwa sababu namchukia tu. Ni kwa sababu nafanya nini? Namchukia tu. Nakueleza kabisa alivyo. Yaani usione na kuibia tu siri. Kwa nini usinieleze mazuri yake? Kwani alivyo ana mabaya peke yake? Hakuna mwenye mabaya pekee yake, ila kwa sababu ya chuki, kutokusamehe, uchungu, watu wanaelezea mabaya pekee yake. Sio Wakristo wamejificha ndani ya mwavuli wa dini ya Kikristo, wamejificha chini ya mwavuli. Muulize mwenzako, hiyo wewe upo?
Hiyo
Una upendo?
Una upendo?
Unaongozwa na upendo?
Unaongozwa na upendo?
Mkristo kila anachokifanya anatakiwa aongozwe na nini? Na upendo. Ongozwe na upendo, hata kama ni kumtolea Mungu. Usimtolee Mungu kwa sababu unamtolea, mtolee kwa sababu upendo, unajua kabisa hiki namrudishia nani? Mungu. Uongozwe na upendo katika chochote unachokifanya. Kama uwezi ukaongozwa na upendo katika chochote unakifanya, unafanya maigizo. Hicho ni kigezo cha kwanza. Mkristo asiyekuwa na upendo ndani yake.